Hiyo kitu Machakos yeye. Geukia kitu kiambie Tricky sana. Walai tena bila kudanganya, Machakos County, you are the county number one in Kenya. Juzi tulikuwa huko kwa Lonyangapuo, nikawaambia hivyo, wakapiga nduru. Kesho tunaenda Kisii, nitawaambia hivyo. Wembe ni ule ule. Mpaka ni connect na mafans wangu. Mko fiti lakini? Regular eh? Regular we. VIP wako wapi? VIP? VVIP mko wapi? VVIP regular, unajua hii laini iko hapa katikati ya VVIP na VIP ni inaitangwa barrier. Kati ya VIP na regular hiyo ni boundary. Katikati ya VVIP na regular hiyo ni deadline. Lakini regular nyinyi wa maana zaidi, hatuwezi fanya hii kitu bila nyinyi. Asanteni sana Machakos County. Kusema sasa ukweli, imagine Machakos County ndio county ambayo imeproduce the comedy star of Kenya. Ni venye hiyo star bado mwangaza yake hatujaiona. Acha tuendelee haraka before ni kufutwa kazi. Nimesikia mmejenga barabara na mkainame after yeye. Mmesikia? Barabara inaitwa Churchill. Niko sure hiyo barabara si ya mchanga na si murram. If you know, you know. The only county in wachana Nairobi yenye iko na People's Park. You can imagine. Shida ni ile siku yenye Mariga ataamua kuja kubarizi hapo na brother yake Wanyama wapate mabaunza. Mariga aambiwe, we ingia. Wanyama, hii ni People's Park. Enda Tsavo. Machakos County ni ile county peke yake, wachana na Nairobi, zile zingine zote, yenye iko na stadium yenye iko complete. Mahali hapa tuko, jipigeni makofi. Stadium iko na uwanja wa football carpet, iko na bali watu wanakaa wakiangalia wakimbiaji, iko na track yenyewe, wakimbiaji wenyewe ndio hawa hapa. Anko, unakataa nini na venye economy na kukimbiza? Oh my God! Siku hizi venye economy inakimbiza watu. Mmenotice life imegeuka challenge kama ile ya Kipchoge. Uko hapa hivi, economy ndio pace setter. Ukipiga kona, corruption. Kona, aflatoxin. Ukijaribu kuslow down, fuliza. Ni kudiarara. Sigeukia kitu kiambie diarara. In short, kitu nilikuwa najaribu kusema ni kwamba Machakos County is the best place to be. Jipigieni makofi. Msitamani maisha ya pale Nairobi, huko tunateseka my friend. Huko tunateseka, huko maisha ni ingine mbaya mbaya. In fact, kama uko hapa Machakos na uko na akili ya kwenda Nairobi, ukifika hapa Mlolongo, panga laini hapo na lori, ingia Weighbridge, jipime kama unaweza tosha mboga ya Nairobi. Juu kierere yako inaweza kupitisha Mlolongo, ufike Nairobi upate wewe ndio mboga. Ufike Nairobi maisha ikukaange vizuri, ndio utajua Nairobi ni wapi. Wanaume wanatuangwa na maisha Nairobi, unapata mwanaume ana dilute maji. Unacheza. Anko, mtu akitoka hapa aende Nairobi, arudi kama amekonda, achana na yeye. Economy imemfinya. Wachana na yeye kabisa. Warai, mpaka nimekuwa nikijiuliza hii economy venye inatupelekesha, hii next election. Si tuelect mabaunza washikilie tu economy hivi. Mabaunza wale wameunga pale nyuma hivi, waachana na hiyo kitu. Huko ni kubaya. Nairobi tuna survive na chocha. Sema chocha. Chocha ni ile kielele ya kitu hujui, lakini unajifanya unajua yote. Unaenda Nairobi, unafika, ukipewa kazi twanga bila kuuliza maswali. Juzi kuna mbochi alifika huko, yeye anatafuta pesa. Akaajiriwa kwa hizi nyumba kubwa za Nairobi. Kumbe hajui kutumia zile vitu ziko huko ndani na hataki kuuliza, yeye ni mshahara anataka.
Mdosi alirudi nyumbani akapata mbocha ameosha nyumba na ile mbwa inaitwa Chihuahua. Kale kambwa kana kaanga duster. Kale. Mdosi alirudi akapata hii ndio imeosha nyumba. Mbocha hakuwa anajua, anakashika vizuri hivi. Anakakamua. Na utu tumbwa tunakuanga tujuaji. Kanakaa hapo kanadhani ni surprise. Kakaosha nyumba. Akapeleka akaanika. Akashangaa hii duster ni ya wapi inajipeleka kujianika nje. Utu tumbwa. Huyo anko anashangaa hii ni mbwa aina gani? Inaitwa Chihuahua. Hii hata inapeangwa jina nzuri kuliko yako. Unaitwaje? Oh my God! Yeah. Hii unapata mbwa inaitwa jina kama Rex, inakuja hivi. Inaitwa Bronex, inakuja hivi. Wewe uko hapo unaitwa Kithukuli.
Mnasikia baridi? Hii baridi inataka mtu ameoa. Mtu tu ameoa, hata kama umeoa shida. Bora hiyo shida iko na joto. Ndio maana hii kitu hii baridi ilipiga best yetu anaitwa Jontes, akaamua kuoa. Kakuja akaniambia MCA nataka kuoa. Nikamuuliza Jontes unataka kuoa nani? Kaniambia kadem fulani hapo karede ingine kanaitagwa Philomena. Lakini juu ya kusave time tunakaitaga Omena. Nikamwambia poa, mimi hapo sasa, mimi kama best yake nikachangamuka, nikaanza kupanga kazi hapo. Nikaita committee of experts ya kupanga harusi ya Jontes. Hiyo committee mimi ndio nilikuwa chairman. Alafu Jontes na huyo bibi yake mtarajiwa. Tukakaa chini. Tukaanza kupanga. Agenda namba 1 ilikuwa ya kutafuta ile rede ya publicity, ile ya kwenda ikitangaza harusi ya Jontes huku tao. Sijui kama mlipatana nao. Watu wa Pang'ang'a huku tao wanatangaza Jontes weds Omena, Jontes weds Omena. Walikuwa wanaenda wakiambia watu wasijaribu kukuja kwa hiyo harusi, juu hatuna budget yao. Ndio tukiendelea kupanga hivyo tukakumbuka kwa harusi watu wanakulaga. Si mnakulaga? Sasa juu budget ya chakula ni tricky, tukaona tu ya harusi ya Jontes tutaifanya, halafu ikiisha tuende kwa harusi zingine zenye zina happen tukule huko. Hiyo imefika, ilikuwa agenda number 3. Number 4 ilikuwa kutafuta pete. Si mnavaliaga pete? Pete kwanza inasaidiaga nini kwa harusi? Kushikanisha watu, si ndio? Hiyo pete tena tukaanza kujiuliza itatoka wapi. Hapo ndiye Buguza alipata kazi. Tukamuita akatuambia hana shida, atatuletea pete, hata ataleta golden rings. Tukajua hapo Buguza ameenda, kuna ago atalala bila kidole. Akaenda kutafuta. Ajenda ingine ilikuwa harusi itakuwa wapi? Tukaona hatutabembelezana na watu kushida kung'ang'aniana Uhuru Park na wao, hapana. Tukaamua tuende tukaifanyie wapi? Jivaji. Kwanza juu Jivaji hapo tutakata budget ya video coverage. Juu huko kuna kuwaga na kamera za CCTV. Kazi yetu tu ni kwenda tu hapo mbele ya kikamera kimoja, tufanyie harusi hapo, irekodi tu kila kitu vizuri, kila kitu vizuri. Halafu baadaye turudi usiku wakati mtu hatuoni ama kitu yoyote, tutoe hiyo kamera tupeleke TV kama NTV watengeneze wedding show nayo. Ndio sasa siku ya harusi ikafika, siku ya ndovu kumula mwanawe. Lakini inakuwaga chocho. Wewe unaweza kula mwanawe? Hiyo tu ikafika. Sisi zote tumechangamuka pale Jivaji, ungetupata hapo. Tuko na raha hapo hivyo, tunangoja harusi ianze hapo hivyo. Kila mtu bwana harusi ako hapa Jontes, kila mtu. Kidogo nikagundua bibi harusi hayuko Philomena. Nikauliza ameenda wapi?
Ndio Katunge ndiye alikuwa best lady. Akaniambia Philomena ameenda kuchange kwa flyover inakuwa hapo karibu. Nikashangaa kwani ameenda kuchange mind, juu ana nguo za kuchange. Tumekaa hapo tumechangamka hivi. John Tessa amekaa hapo hivi karibu amechangamka, yeye ndio bwana harusi anangoja bibi harusi. Arudi tuanze harusi haraka haraka. Ndio kidogo kidogo hivi ndio huyo. Philomena karakuja karakatuoki hivi. Hata akajuka tuok na akana hizo viatu refu kana imagine tu kamezivaa kako hivi. Kakakuja kafika hapo sasa. Hapo sasa kakafika tukatulia hapo kabisa. Mimi sasa hiyo wakati nikageuka, nikaacha kuwa MCA Tricky, nikaanza kuwa MC Tricky. Sasa ndio nikafika ile kipindi muhimu sasa ya kuvalishana nini? Pete. Hapo ndio nikakumbuka Bugus ndio alikuwa ametumwa pete. Nikawasimamisha hapo nikaita Bugus kuja. Ndio Bugus alikuja na pete, sikatai. Lakini shida ni after kupata pete, alivaa kwa kidole yake nono, ikakwamia huko. Tukaanza kutafuta hata hacksaw tutoe pete kwa kidole. Hata hiyo hacksaw tungepata, hatungeharibu pete, tungekata tu kidole, tuchukue pete. Lakini nikaona sasa baada ya kushinda tukisumbuana, wacha tu nipe John Tess na bibi yake super glue watumie, waende wakajishikanishe nao baadaye wakitaka. Lakini kabla sijamaliza harusi nikakumbuka swali nyeti. Mimi najua mambo ya harusi. Mnajua hiyo swali nyeti ninaulizaga aje? Nikasimamisha hapo kila mtu akisikia, nikawauliza nani anapinga harusi ya John Tess na Philomena? Mara ya kwanza wakanyamaza. Mara ya pili, nani anapiga harusi ya John Tess na Omena? Tukikaa hivi kidogo, ka Philomena kenyewe kakainua mkono. Tukashangaa nini baya na huyu? Ati unainua mkono na ni wewe unaolewa? Kakasema he. Ni nini shida sasa? Kakasema ati juu kana kwa kamekrashia Alikiba. Tukashangaa nini baya na huyu? John Tess naye kusikia hivyo akakasirika pia yeye, akainua mkono. Kwanza aliinua zote mbili, akainua hivi. Tukamuuliza ni nini baya John Tess pia na wewe? Pia naye akaanza kusema ati pia yeye anakuwa amekrashia mtu. Tukamuuliza nani huyo? Amini msiamini, John Tess alisema ati anakuwa amekrashia Katunge. Na nyinyi hata nyinyi wote mnajua Katunge anakuaga wangu, si ndio? Hiyo kipindi ilikuwa inafuata ya reception, iligeuka Third World War. Ilikuwa vita mbaya sana. Sasa kama mimi nimesomea vita na niko hivi na John Tess hajui vita, jiulize John Tess ako wapi? Hashtag John Tess is missing. Asanteni sana.